Anatuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo katika Wakolosai akisema, kila kitu mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina lake Bwana Yesu, ndiye mtakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote yanatakaswa kwa sala na kwa neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Amen. Sasa tukaribishe wachungaji kwa ajili ya kusoma neno la Mungu ambalo ndilo litakalotumika neno hilo kufungua nyumba hizi za watumishi katika ushirika wetu siku ya leo. Karibuni wachungaji.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen.
Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi! Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima. Amini.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amen.
Katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapothibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako, nami nitakaa katikati ya wana Israeli, hata sitawaacha watu wangu Israeli. Amen.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Amen.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, kuhani mtakatifu, atoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Amen.
Amen.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Amen.
Amen.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Amen.
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen.
Amen.
Imejengwa Juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Amen.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe juu ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Amin.
Basi Bwana atusaidie na kutangulia tuweze kuendelea kuyashika maneno hayo ambayo ndio neno la msingi linalotumika katika kuweka jiwe la msingi la jengo hili. Amen. Tuimbe fungu moja, wimbo wa 59, ule fungu la kwanza, kazi ni yako Bwanangu tunayoifanya. Kazi ni Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu wa usharika huu wa Mikanjuni, tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa kazi kubwa hii mlioifanya, kama alivyosema kiongozi wetu katika risala na taarifa ile ya ujenzi wa nyumba hizi. Kweli mmefanya kazi kubwa, tunawapongeza sana. Nafikiri wachungaji wataungana nami kwamba ni mara chache sana, au sijui kama imeshawahi kutokea kwamba tunaweka mawe ya msingi ya nyumba mbili kwa wakati huo huo, kwa wakati mmoja. Lakini kazi yenu imefanyika. Imeonyesha nguvu ya pekee sana washirika wa Mikanjuni, na hili nalisema wazi kwamba mmefanya kazi nzuri na Mungu awabariki sana. Kazi nzuri inaonekana, haihitaji maneno. Unajua wakati mwingine kazi zetu nzuri ziko mioyoni, tunazitaja kwa maneno tu, lakini hizi ni nzuri zinazoonekana, unaweza hata ukazigusa, si ndivyo? Hii ni kazi nzuri. Na ametaja amekwenda kwa spidi ya 4G amesema. Sasa ili kuzimalizia sasa ongezeni iwe 5G ili mmalize haraka. Ili ikiwezekana miezi michache ijayo ya tuje tufungue nyumba hizi, watumishi wetu wahamie hapa, tukae tunywe kikombe cha chai katika nyumba hizi. Najua mna uwezo huo, mnaweza mkikamatana polepole hivyo hivyo kwa upendo mnaweza kufanya hayo, na Mungu awabariki sana katika kushikamana huko. Sasa niombe kwa kuwa tutaingia katika tendo hili, niombe wazee wa kanisa waliopo waje hapa na ile kamati waje hapa, niwape mkono kwa niaba ya dayosisi yetu kwa kazi kubwa mliofanya. Naomba mje hapa wazee wa kanisa na ile kamati, kwa kuwa najua nyinyi ndio mnafanya kazi hiyo kwa niaba ya wale wote. Naomba tarumbeta mkiwa mnapiga wimbo huo pambio, tunapowapa mkono wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Mtabaki wawili kwa niaba ya dayosisi. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Barikiwa nyote. Asante sana. Tuko wenyewe.
Shemasi, tafadhali Shemasi, wainjilisti mje hapa, ndio wanaotazamiwa kuhamia kwenye nyumba hizi, wale watumishi. Haya, Bwana awabariki katika nyumba hizi, asanteni sana. Na mkuu wa jimbo, asante, asanteni sana jimbo la Pwani kwa kazi nzuri. Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa. Basi tutulie na kuomba. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunalitia jina lako kwa kuwa wewe ndiye unayetenda, unayejenga pamoja nasi, kama neno lako linavyosema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Ndio maana tumesoma neno lako mahali hapa, kwa kuwa kazi hii ni kazi yako. Basi ukaende kuwabariki watoto wako wanaokujengea nyumba hii, kila mmoja anayejitoa kwa mali, kwa mawazo, kwa nguvu zake, akapate kubarikiwa nawe, ili mwisho wa yote kazi hii ikakamilike, nasi tukakuimbie sifa na tukuzo, kwa kuwa umetuita na kututuma katika kazi yako. Jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, naweka jiwe la msingi la nyumba hii ya watumishi katika usharika huu wa Mikanjuni leo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2022, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa kweli nimejitahidi, sinajionyesha jamani, hata hivi vibao vyenyewe vinaonyesha ni kazi nzuri iliyofanyika mahali hapa. Sasa tutaingia hapa tuone tu humo ndani vilivyo, alafu tutaingia, tutakwenda kufungua, kuweka jiwe la msingi upande ule na kuingia hapo, ndipo tutamaliza.